Hamasa ya leo.
Katika maisha tunayoishi, kuna watu wawili bado hawajapata kutokea na hawatatokea. Hakuna mtu ambaye kila wakati yupo sahihi na hajawahi kukosea, na hakuna mtu ambaye kila wakati anakosea hajawahi kufanya vizuri au kupatia. Yule ambaye unamuona mara nyingi yuko sahihi, kuna muda anakosea, na yule ambaye unamuona ni wa kukosa, mkosaji, kila anachofanya wewe unaona kibaya, vipo vitu anafanya vizuri. Sasa kazi inabaki kwako wewe mwenyewe. Unahitaji watu wa aina gani wakuzunguke? Kuna quote inasema, always try to see the good in everything because even in the bad there is some goodness. Siku moja nilisoma sehemu nikacheka sana, inasema hata saa mbovu huwa inasema ukweli mara mbili. Kwa hiyo jifunze kuangalia mazuri kwa kila mtu ambaye unakutana naye, na hata yale yanayosemwa kuhusu wewe. Jifunze kuangalia mazuri ili yakuachie hamasa ya kuendelea kwenye maisha. Usiwe mtu wa kukaa na kuangalia mambo mabaya, au kwa kuyaona mabaya kwa wengine basi ukaanza kuweka vikao na kuwazungumza watu kwa mabaya yao. Fanya ya kwako, chukua mazuri yanayokuja kwako kwa watu wote unaokutana nao. Wazuri au wabaya wana mazuri yao fulani. Lakini usisahau na wewe pia toa mchango wa mazuri yako katika dunia ili wanadamu wanufaike nayo. Utafanikiwa.